Kwa majina naitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili hususani ndizi kitarasa. Huu ni unga wa ndizi ambao umetokana na ndizi inaitwa ndizi kitarasa, ni ndizi ya tofauti. Lakini kipekee ni kampuni ambayo inajishughulisha na kilimo hai, Dorkin Organic Farming Company Tanzania Limited, na ni kampuni ya kizalendo hii. Lakini nina furaha kubwa kupita kiasi Tanzania kuwa mwenyeji wa kuandaa mkutano mkubwa wa usalama wa chakula, na mimi ni mdau mkubwa wa usalama wa chakula, ndio maana nimeweza kupresent Tanzania kule Marekani kwa ajili ya chakula cha Kitanzania. Leo ninasikia raha sana zaidi kwa sababu kuna kundi kubwa la Tanzania milioni 61, vijana asilimia ndio kubwa na ndio ambao wanatakiwa wakipende kilimo, na kilimo sasa kimeenda zaidi extraordinary, kwamba kimeenda mbali zaidi. Kilimo ni ajira, na ili tuweze kuwa na afya njema lazima tujikite kwenye kilimo. Na ni kilimo cha aina gani? Ni kilimo hai. Nikisema kilimo hai ni kile kilimo ambacho ni organic farming kwa lugha yetu ya kule Kinyakyusani kule Mbeya. Na nimefurahia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke kama mimi, ni mama kama mimi, ameweza kuempower vijana wakaja na huu mradi unaitwa BBT, Building Better Tomorrow. Na sisi Dorkin Organic takribani miaka 10 iliyopita tayari tuna timu ya BBT. Kwa hiyo wakati taifa linakuja na BBT, si tayari tulikuwa na hiyo timu na tumepata nguvu kubwa sasa kuwaona jinsi gani serikali inatambua umuhimu wa vijana. Na hatujabaki nyuma Dorkin Organic, tuna wanawake. Si unajua wanawake ni jeshi kubwa. Timu yetu ina wanawake wa BBT, lakini pia ina wanaume vijana wa BBT. Nimefurahia zaidi kwamba kuna fungu la vijana. Nitanyemelea Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, juzi kwenye jukwaa la wanawake tulikuwa tumekaa meza moja, nikitafakari jinsi gani kwamba kilimo kinapewa kipaumbele. Na mimi kama mdau wa kilimo, nikiwa kama profesa mtafiti, ninawaambia wanawake, nawaambia vijana wapende kilimo, kwani kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni chakula na ni uhai. Nawapenda sana Afrika, nawaambia Tanzania ni pekee ina ardhi kubwa inayohitajiwa kulimwa. Tunahitaji wawekezaji wenye tija wanaopenda kilimo waje wawekeze Tanzania. Kuna fursa kubwa, na hatuishii kusema tunalima, tuna add value chain. Angalia boga, Mtanzania, mtazamaji, Mwafrika, hata mzungu. Tumetoka kuandaa boga kuwa unga, hili linaweza kumfikia hata Joe Biden kule Marekani likiwa powder. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni mahali salama pa kuwekeza, Tanzania ni mahali salama pa kuja kuchukua fursa. Na sisi tumeadd value, tuna viwanda. Hatuhitaji kuuza raw material, tunahitaji kuuza final product, na product nyingine sio hii. Na niwaondoe wasiwasi, hii bidhaa ina TBS. Mnaona eh? Tumetengeneza kiwango cha kimataifa TBS, lakini kuna analysis ya kimaabara ya kimataifa kutoka Marekani iko hapa. Kwa hiyo ni nchi ambayo iko mbele, sio kwamba imeletewa fursa hakuna watu wanaochangamka, tunachangamka. Asante sana. Sisi tuko hapa kwa Dar es Salaam, tuna matawi tuliofungua, tuko Buguruni Sheli Ilala, lakini tuko Mikocheni A ofisi za Victoria. Ukipita pale Victoria utatukuta. La makao makuu ya kampuni yetu yako Kilimanjaro, na tuko tumesambaa mikoa ya Mbeya na Songwe. Kwa mawasiliano tuko tunapatikana kwa 0768 88 71 24, 0768 88 71 24. Mtatupata mbashara kwa huduma bora na sahihi, si pengine ni Dorkin Organic Farming Company Limited. Karibuni, tunawapenda. I love you so much.